Unavyoonyesha uwezo mara nyingi ndivyo the way ambavyo pia watu wanazidi kukupa nafasi na kujiamini ama kuamini zaidi.
Hivi sasa Yanga ipo kileleni kwa pointi 50 wakiwaacha Azam mwenye pointi 49, Azam mwenye pointi kama 44 na Simba 42. Je, unaona Yanga ikitangaza ubingwa mapema msimu huu?
Zimesalia mechi 8 ambazo kama kishinda zote anaweza katangaza ubingwa, lakini ligi bado ni ndefu. Umeona matokeo kama ya leo, sidhani kama kuna mtu aliyetarajia mchezo unaweza kuwa tafu kama huu wa leo. Kwa hiyo I do believe kila mmoja aliamini kwamba pengine inaweza kuwa ni mechi ya magoli mengi, lakini haijawa hivyo na imekuwa tofauti. Kwa hiyo kila mtu ni muhimu pia akaweza kudiriki na kusema kwamba kile kitu ambacho yeye alikuwa anaona kipo sawa.
Nanza
Kama ulivyosema kwamba ilikuwa ni mechi ambayo pengine watu walitegemea magoli mengi, umeshuhudia ikiwa ni mechi ya namna gani kulinganisha na ambazo Yanga Afrika amecheza hapa katika dimba la Azam?
Nafikiri utofauti mkubwa ambao ulikuwepo ni kujaribu tu kutengeneza mazingira ya wao kuto kufanya makosa mengi, kwa maana ya vijana wa Geita. Hawajaruhusu mianya mingi, lakini pia ukihitaji kucheza vizuri ama ukihitaji kuwashambulia Young Africans unahitaji pia wewe utengeneze nafasi ili wasiwe comfortable kushambulia. Sasa unawanyimaje hiyo comfortability? Ni kuweza kuhakikisha wewe unaendelea kucheza kwa ubora mkubwa na kuendelea kupush mashambulizi mengi.
Amezungumza kocha wa Geita kwamba Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa ametoa tough game sana kwa upande wake na hata alivyotoka amesaidia kupunguza pressure. Kwa upande wako wewe, Aziz Stephane Ki kuingia na kutoka kwako, unadhani kuna kitu kimepungua?
Superb, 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 kwa sababu ndio mchezaji ambaye alionekana kuwa active zaidi kwenye final third na nafikiri alideserve kupata kile ambacho amekipata, si tu goli, pengine angeweza kufanya zaidi ya kile alichokitarajia.
Asante.
Shukrani.